Mhimili wa ndoa katika malezi na makuzi ya vijana, kwa sababu kwenye ndoa ndipo anapatikana mtoto ambaye ni kijana. Baada ya kuwa mtoto anakwenda kuwa mwanafunzi. Kwa hiyo kwenye shule utakuta watoto wa shule ambao wametoka kwenye ndoa. Baada ya kuwa mwanafunzi wanakuwa wanachuo. Baada ya kuwa wanachuo wanakuwa wafanyakazi, wafanyabiashara wakubwa kwenye makampuni mbalimbali. Lakini pia hawa watoto ambao wametokana na ndoa wanakwenda kuwa viongozi wakubwa kwenye dunia, kwenye nchi na jamii yetu. Kwa hiyo wote hawa wametokana na ndoa. Kwa hiyo sasa tunaangalia kwamba ndoa ndiyo mhimili, ndoa ndiyo chanzo cha hawa watu wote ambao wanatawanyika kwenda kuwa watendakazi katika sekta mbalimbali za maendeleo katika taifa, katika dunia na katika jamii.